Right now hapa time hii nipo na Apolite Thomas, sio? Tunaenda kujua mambo mengi kwa sababu inbox au chini ya kapeti kuna mambo ambayo yanaendelea kula kula kona, tunaenda kuyaibua kupitia Alobo Vibes TV na kuhakikishia hakuna chochote utakachokikosa kitakacho happen humu ndani kupitia Alobo Vibes TV. Kazi yako ni kukaa kaa mtu au kuwa muhimu na Alobo Vibes TV. Inakuwaje bro? Kama kaa mishe zinaenda kama kawaida nini?
Salama mzee. Tunashukuru Mungu. Fresh kabisa.
Poa, kwanza hongera nini, mavazi umeyatupilia, umeyapangilia. Na nani ambaye amehusika kwenye issue ya kudesign mavazi? Bwana Polite, mimi nataka leo utoke hivi, utoke hivi.
Ni mke wangu.
Okay.
Ni mke wangu.
Wako.
Sasa hivi yuko hapa lakini yupo Ulaya.
Right.
Yupo Ulaya. Nilizani kwamba ni Madina, nilizani kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ya.
Yupo Ulaya lakini yeye ndo alidesign. Yeah.
Mzee ndio hivyo.
Right. Poa. Kwanza natamani kujua kipi ambacho natamani kukiona humu ndani.
Nataka nione show ambayo ina show kabisa kama watu wafanye kitu ambacho ni kikubwa, kwamba wasio na usumbufu, kwamba wafanye kile ambacho kinaeleweka kwenye show, kwa sababu tumekuja hivi, unajua inabidi tufanye kile kitu ambacho kinaonekana, ili mtu mwingine mshabiki ambaye amekuja kuhusika kwenye show aseme kweli ameona kitu ni kizuri.
Right. Okay. Yes. Yeah. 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 Jambo.
Yeah, of course, kitu ambacho hicho.
Sawa. Poa. Apolite, wewe ni big brother kwa Nyago.
Yeah.
Wewe kama brother umejiandaaje nini leo? Da, leo lazima nifanye kitu kwa mdogo wangu.
Hamna, ni mdogo wangu, lakini sio mambo ya kusema sasa hivi, lakini yataonekana endapo nikiwa kwenye show, alafu nitatengeneza mambo ambayo yeye mwenyewe atasema ah, dogo brother amefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa mambo yatatengenezeka, usiwaze.
Right. Okay. Yeah. Right.
Yeah, of course, usiwe na
Apolite amekuwa ni mtu ambaye hana sana masuala ya kikikiki. Na Apolite ni mtu ambaye yupo open sana.
yeah.
Ni muungwana. Poa.
Of course.
Natamani tuongelee picha. Nikisema picha naamini unaelewa. Kuna picha ambayo mmepiga ma legend watatu mkiwa pamoja.
Yeah, of course. Of course.
Kikao kile nini mlikuwa mmelenga nini na kipi ambacho mlikuwa mnaongelea pale kati?
Kuna ngoma inatoka sio muda mrefu.
Right.
Yeah, of course wale watu watatu, kuna ngoma inatoka, afu ni ngoma ambayo wewe utaiona tu mzee.
Okay. Right. Okay.
Afu ni ngoma kali sana ambayo watu watahusika, afu watawaona tu kwamba ni hivi wa legend walikutana watatu.
Okay.
Kuna kazi inakuja. Tena kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Baada ya kufanya kazi hiyo, tuvae imani, sawa? Au mnatamani kutuaminisha kuwa utofauti wenu ninyi watatu umeisha? Au ni project tu, lakini baada ya project mgogoro ni ule ule, mstari wetu tunapita nao vile vile.
Hamna, mimi sinaga utofauti na watu wote.
Okay.
P na Diki sinaga utofauti nao kabisa.
Right.
Of course tuko salama, waga tunapigiana simu tunaongea fresh, tena amani inaendelea.
Okay.
Hakuna chochote ambacho kinaendelea, labda unaweza kuona hichi ni kibaya, hichi ni hichi, hapana.
Okay.
Hakuna. Maana sisi tuko salama kabisa.
Right.
Usio na wasiwasi. Sisi tuko salama, tunatengeneza kazi kwa sababu mashabiki wanataka mziki mzuri.
Right.
Sasa tunawapa mziki mzuri ili waendelee
Kuvaibika.
of course, kitu kama hicho.
Waendelee kuenjoy good music.
Of course. Good music waendelee kuenjoy, kitu kama hicho ya.
Yeah. Kuna mtu aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akadai kuwa malegend wamekutana.
Of
Alikuwa ameposti picha yenu ile ambayo amepiga nyoto tatu.
course.
Akasema kuwa malegend wamekutana hapa, tukae kaa watu, sawa? Tukae kaa watu huku tukisubiri mziki mzuri ambao unaenda kuua kelele ambazo zilikuwa zinafanyika hapo before. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini mziki ambao ulikuwa unafanyika hapa nyumbani ni mziki wa kelele.
Amna, unajua nini? Kitu cha kuongea ni kikubwa. Madugo wanaimba lakini inabidi tubadili mziki.
Okay.
Ule mziki ambao tunaimba inabidi tuwe tunapeleka ujumbe.
Okay.
Ujumbe kwa watu ni muhimu sana. Kwa sababu huwezi kuleta kelele ili watu waelewe. Inabidi ulete ujumbe ili watu waelewe kwamba huyu mtu anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Kwa sababu tumefanya vitu vingi ambavyo vinaleta ujumbe.
Okay.
Sisi hatutaki kelele.
Okay.
Tunataka tulete ujumbe kwamba inakuwa hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Wewe umeimba tunakusikiliza, haya poa.
Okay.
Umeimba nini? Basi inabidi tukusikilize ujumbe, unasikiliza mama, baba, watoto. Sasa umeimba nini tukusikilize au vipi mzee? Kitu kama hicho.
Right.
Basi inabidi tukusikilize umeimba hichi.
Umeimba nini? Yeah.
Kitu kama hicho. Inabidi mziki ambao tunaolenga ni kwamba wadogo wanaimba vizuri, afu management kali.
Okay.
Basi inabidi wabadili mziki ili watufate.
Watufuate kule ambapo tulikuwa tunaimba. Sisi hatunaga mambo. Sisi tunaimba hatupigi kelele. Kwamba kuna hichi sisi tunafuata pale pale. Au vipi?
Poa.
Hivyo hivyo.
Na kwa kumalizia nisikuchukulie time sana ukatulia humu ndani, sawa? Wewe kama blaza, mdogo wako amefunga pingu za maisha leo, amefunga ndoa Nyago pamoja na Dogo Zuu, sawa? Una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV? Lakini pia ukiachana na hilo, ni poa CEO kumchukua msanii wake kama mke wake halali?
Unajua mapenzi ni tofauti na vitu vingine. Unajua mapenzi unaweza ukamuoa hata binamu yako alafu ukasema fresh. Unajua ukipenda kuna kitu fulani kinaendelea. Mapenzi ni tofauti na vitu vingine. Ukipenda basi fanya ukweli kwamba umependa.
Penda, right.
Hakuna sijui hivi na hivi mikato mikato. Mimi nampa hongera zangu kwamba awe salama, mpenzi wake awe na salama, maka aishi maisha ambayo mimi nawataka. Aoe afu akusiwe hivi na hivi, kona kona zisiwepo.
Kona kona.
Awe tu fresh. Mambo mengine asiwepo. Mimi nampa hongera zangu. Amwezo.
Asante.
Amwezo.
Asante sana kwa time yako.
Of course.
Asante sana kwa wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanaboka_255, anamwachia brother time akaenjoy humo ndani, au sio? Mimi nakusihi tu make sure umesubscribe, lakini usisahau kuturn on notification. Kwa kuwa ukiturn on notification, kila kitakachojiri humu ndani mpaka majogoo utakipata kupitia Alobo Vibes TV. Kaka mtu kupitia Alobo Vibes TV. Bye bye.